Kama jana uma. Jana uma. Jana uma. Jana uma. Jana uma.
Ubaya mama ubaya oh. Ubaya ubaya.
Udugu wangu mimi nimekuja, maana nilichokiona tusivunje glasi sababu nzi ameingia kwenye maji. Ni bora glasi ibaki tusaidie baadaye. Namaanisha nini? Mimi nimekuja, najua wewe ndugu yangu, maana tumeanzia kwenye urafiki mpaka sasa ndugu. Kwa hiyo kweli mimi nimeteleza na nimeufanya ubaya huo, ila tu naomba unisamehe, unisamehe ndugu yangu, teleza kupo. Na kweli nilizamilia haswa, lakini Mwenyezi Mungu amenihukumu. Kwa hiyo naomba tu unisamehe.
Sawa shoga yangu, nimekuelewa. Mimi mwenzio nimeshazoea. Natenda wema nalipwa ubaya siku zote. Ila shoga yangu, usirudie tena kutenda ubaya. Ubaya ni dhambi shoga.
Narudia ndugu yangu, mbona nimejifunza na mimi nashukuru kwa kunisamehe. Maana nimejua kabisa nikienda kwa ndugu yangu nikajitoe kimasomaso tu ili nipate huo msamaha.
Nimeshakusamehe.
Asante sana.
Mambo sasa, mambo mzuka unaambiwa. Humu tu.
Wewe, njoo, njoo, unaenda wapi? Sogea hapa kwa ukimbia uniwezi hata kidogo yani. Kaa nje, toka hapa nje.
Hamna ndugu. Unasikia nani?
Kaa hapa nje. Toka hapa.
Unasikia mimi nisamee ndugu yangu. Sasa hivi nimeacha bangi, nimeacha pombe, nimeacha kila kitu. Sasa hivi niko safi kabisa ndugu yangu. Hata kuiba siibi. Nisamee tu ndugu yangu, umenifundisha sana na
Nisikize bwana. Nimekuja hapa kwa nia nzuri tu. Mimi bwana hapa nimekuja sielewi. Alafu nina njaa. Mimi hapa sijala. Kwa hiyo fanya itakapowezekana mimi niende nikale.
Bi mkubwa. Bi mkubwa.
Niko chooni.
Ah.
Nisubiri.
Ah, sawa.
Ubaya mama ubaya oh. Ubaya ubaya mama ubaya oh. Ubaya ubaya.
Naye wewe. Ukishafika unasumbua. Hey. Uko unasemaje?
Kwanza habari za hapo?
Nzuri, vipi hali?
Safi, mmeshindaje?
Hatujambo.
Na dada Adela?
Na yeye jambo niko naye papa.
Yupo wapi?
Katoka kaenda kwenye shughuli zake.
Na ugali je, mmepika?
Leo hatujapika mwanangu bwana, cha hela yenyewe hamna. Tutapika usiku Kama kawaida yetu chakula tutakula mpaka asubuhi na chai.
Sawa, sawa mama. Mimi nimetoka kwa mshikaji wangu hapo, anaitwa Juma. Ila wewe humjui, ila dada anamjua. Kwa Juma mimi niliongea naye kuhusiana na masuala ya kazi. Muda mrefu sana. Nilimuelekeza kuhusiana na vipengele vyangu vya kazi vile, kama unavyojua mwanao nakaa nyumbani. Akamuelekeza akaniambia ngoja tuvute muda, tuvute muda. Sasa leo nilivyoenda akaniambia mchongo tayari. Kwa hiyo kazi imepatikana. Mimi nikasemaje? Sawa, hebu nipe kwanza mwenendo wa hiyo kazi. Akaanza kunipa pale kwamba kazini wanalipa 350,000. Na ukiacha 350,000 kuna marupurupu ambayo unapewa ndani ya mwezi huo huo. Ukiacha ile 350,000 wanakupa na 30,000. 30,000 ambayo unafanya nauli ya sijui labda ya kufulia sijui nini, yani hivyo ni marupurupu. Alafu kampuni yenyewe ni kampuni ambayo inahusiana na hivi vitu vya kubandika bandika katika nyumba chini hivi nini hizi
Taizi.
tiles hizo hizo mama. Mimi sasa nilipotoka kule nikasema ngoja kwanza niende nikamwambie bi mkubwa.
Mwanangu umepona eh?
Nisikize kwanza. Acha kuongea ujinga. Nimekuja hapa. Naomba unisaidie mimi nikale.
Ah, basi sawa. Sasa sikia nikuelekeza askari wangu. Wewe unajua maisha yangu ni yalivyo. Kwa kweli ndugu yako sina hata shilingi 10. Na sijui wapi hata nitakuwa. Sasa hivi ndo nilikuwa natoka nikazunguke. Unajua kama nikianza kuzunguka lazima nipate chochote kitu, mambo yakae sawa. Lakini usijali, dakika 2 tu au vipi? Mimi nazunguka mtaani pa pa pa. Nitakuwa nishapata hela mwanangu, tunanunua.
Alafu sijakuelewa kuzunguka vipi sasa.
Sinakokoa chapu tu mambo yangu.
Alafu tabia mimi nishakwambiaga sana. Wizi haufai. Katika jamii, wizi haufai. Alafu ipo siku moja utakuja kufa. Na mimi ndo nitakuwa kwanza kukuua wewe. Wewe kijana handsome kama wewe, unalewa, sijui unavuta sigara, unaiba, maisha gani ambayo unaishi mshikaji wangu? Asa nisikilize. Wallahi na ninavyokuambia hapa na hapa na mchanga huu unalamba. Endapo nitakapokuona unaiba au nikisikia umeiba, kichwa chako kinakuwa halali yangu.
Bwana wewe shetani siku hizi kama malaika.
Sasa mwanangu, navyoona mimi hiyo hela ndogo kutokana na wewe mwenyewe. Maana una vitu vingi. Ununue nguo, ununue godoro, kama hivyo godoro lako unaliona limeshakwisha kwa ajili ya mikojo. Mwenyewe unafahamu vitu vyako. Ununue godoro jipya. Sasa hiyo 150,000. Afu ongeze na 30. Kwa hiyo inakuwa 180,000.
380,000 nini.
380,000. Sasa 380,000 mwanangu, navyoziona mimi ni ndogo kwako wewe. Inakuwa kama kazi ya kuenyeka. Unaenda kufanya kazi kubwa, hela yenyewe ndogo. Maana kazi ya taizi wewe unaichukulia ya kirahisi, kazi ile ngumu. Sijui unanielewa.
Sasa mama, sasa bwana ningejishikisha tu kwanza kuliko kukaa nyumbani hapa.
Mimi ninavyoona kama wewe utaenyeka, utaumia. Utakuta kazi zenyewe kama hiyo inaonekana kubwa, kwa sababu taizi kazi kubwa. Wewe unachukulia chukulia rahisi, sio rahisi. Mimi kama mama yako, hiyo kazi haikufai. Achana nayo. Tafuta kazi nyingine. Using'ang'anie mwanangu kitu cha kwenda kukufanya nguvu zako ziishe. Sio, unanielewa?
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Basi bora tu kae hapa nyumbani, tunapika zetu chakula, tunakula, unatoka tu unaenda kwa wenzio vijiweni. Ndio basi utakapopata kazi utaenda, lakini hiyo kazi achana nayo, haikufai hata kidogo.
Sawa. Basi mimi naingia ndani.
Haya, mimi mwenyewe naendelea na shughuli zangu.
Ubaya mama ubaya oh. Ubaya ubaya mama ubaya oh.
Halo.
Umeanza michezo yako kutokupokea simu mapema.
Kwani
Mimi napiga simu muda wote naita tu.
nilikuwa nimelala.
Mchana wote mwanangu naona wewe.
Nimechoka nipumzike.
Na tunafanyaje sasa hivi?
Nakutumia kupumzika tu.
Ngoja niamke basi, nijimwagie maji nikutumie. Alafu ndio ulisema nikutumie shilingi ngapi?
Sawa.
Ah, sawa. Nitakuongeza na 10,000 ya kutolea.
Mke wangu, ndio maana nakupenda sana.
Sawa, ila usije ukanisaliti.
Sasa naanzaje kukusaliti mke wangu wakati unanipa kila kitu ambacho nahitaji?
Hauchelewi, mimi nakupa hela zangu.
Kabla ya kuona nataka unisaliti, najua.
Hamna.
Sasa mbona unaongea wewe?
Basi sawa.
Ah, poa mke wangu.
Nakutania tu. Ngoja nikajimwagie basi kutumia.
Haraka mama yangu tena.
Mimi nakulialia wewe.
Haya, poa mke wangu, nasubiria.
Haya.
We mwana fulani ujadhari, acha utata, jua cha mtuma vikalia mbali atakufika. Usione vyaelea vimeundwa macho yanakutoka, jua cha mtuma vikalia mbali atakufika. Ubaya mama ubaya uo, UBAYA-UBAYA mama ubaya uo.
Imekuwaje? Wewe. Sasa imekuwaje? Na tangu lini tabia hizi mndaanza kuchukulia na hela? Hela zote zile? Tusifanyane ujinga hapa.
Ipi thamani ya wema naambieni, maana mi nipo mashakani, na yapi malipo ya ubaya nielezeni. Ah, maswali kichwani. Ubaya mama ubaya uo, UBAYA-UBAYA mama ubaya uo, UBAYA-UBAYA mama ubaya uo, UBAYA-UBAYA mama ubaya uo. We mwana fulani ujadhari, acha utata, jua cha mtuma vikalia mbali atakufika. Usione vyaelea vimeundwa macho yanakutoka, jua cha mtuma vikalia mbali atakufika. Ubaya mama ubaya uo, UBAYA-UBAYA mama ubaya uo, UBAYA-UBAYA mama ubaya uo, UBAYA-UBAYA mama ubaya uo.
We kaka, mbona unaondoka? Hela yangu iko wapi?
Hela?
Eh.
Mimi nimekuwa nikulipe hela.
Ndiyo, kwani mimi si nimekwambia sambusa nauza?
Yaani kazi yote unayofanya mimi kumtafuta Mkundaba nikulipe hela?
Eh, sasa kazi yako wewe mimi nakuhusu nini? Naomba hela yangu we kaka, samahani sana.
Sikiliza, mimi nimeacha mabango kote kwamba mimi namtafuta Mkundaba. Na sijaacha hela katika mabango niliyoweka. Alafu wewe unakuja kunidai mimi hela?
Sasa kama umeacha mabango mimi nanihusu nini we kaka?
Wewe vipi wewe?
We naomba hela yangu tafadhali sana. Naomba hela yangu.
Achana mimi bwana, mimi nalipaje hela bwana wakati mimi namtafuta Mkundaba?
We kaka vipi? Hebu nipe hela yangu.
Kazi ninayofanya mimi ni kubwa ya kumtafuta Mkundaba.
Nipe hela yangu.
Usiku na mchana na kesha.
Sasa mimi nanihusu nini? Nipe hela yangu.
Oya mjomba, mjomba, njoo njoo. Kama mjomba huo sio ustaarabu. Unakulaje afu una hela? Unakulaje afu una
Heshimiana unajua.
We kaka, hebu nipe hela yangu, mbona hivyo?
Achana naye, mimi nitalipa.
Mimi nimeshachoka na mambo ya kijinga humu ndani. Maana kila siku linazuka jipya. Sasa mambo yenu ya kijinga mnayofanyiana mfanyiane wenyewe, sio kwangu mimi. Kila siku linazuka jipya kwa sababu zipi? Kwa nini kila siku nakuwa namna hii? Eh? Kwa nini kila siku tuwe na mambo ya kijinga? Kila siku linaanza jipya kwa sababu zipi? Nani aliingia ndani kwangu kunichukulia hela yangu?
Hatujui.
Hamjui kwa sababu zipi? Sisi tunakaa watu wangapi humu ndani? Tunakaa watu wangapi? Mimi sipendi mambo hayo. Nimechukua hela zangu zaidi ya 600,000. Kweli najua hili mnifanyie mambo ya kijinga namna hiyo. Kuna mtu anamlipia kodi mwenzie? Nyie mnajua hela yangu mimi naipataje kulipa kodi humu ndani? Au tunachana mambo ya kijinga?
Tushakwambia hatujui.
Hamjui kitu gani? Na hata kama mjui, kwani mmemwona mtu yote aliingia huko ndani?
Hatujamuona.
Mambo ya ndani kwangu si ndio yote tunaokaa hapa tunashirikiana. Kwa sababu gani tunakuwa na mambo ya kijinga? Kwa sababu zipi namna hiyo?
Kwa nini unatoka ufungi mlango?
Nimefunga mlango wangu, sasa mambo hayo mnayoyafanya, na hapa siku hizi tatu. Siku hizi tatu nataka hela yangu irudishwe.
Wewe sema una njaa.
Tena haraka iwezekanavyo.
Wewe sema una njaa.
Sina hata njaa na hapa siku hizi tatu.
Hujaibiwa.
Sasa kama nina njaa nina shibe itajulikana. Maana mmeuponda mtumbo wa kibwengo.
Bana wewe nenda.
Na hapa siku hizo tatu.
Nenda nenda.
Msiletee mambo ya kijinga, nenda nini?
Ndio.
Oh.
Vipi?
Shwari niambie.
Safi.
No, unanengeneka na banda.
Sasa dada, mbona hapa kuna kuku wangu wawili siwaoni?
Kuku wawili. Yupi na yupi?
Kuna yule ambaye mmoja mweusi kama njachama yule, na kuna mwingine.
Ke! Kama mweusi yule njachama na wanga anapopenda kuku wale. Ona kazi unayo, ashambeba wewe.
Da?
Dili yule.
Kwa ameniibia.
Ah, ndugu yangu ushapigwa.
Sawa. Sawa dada.
Ah, poa.
Alafu dada, naomba tuongee kitu kwanza mama.
Oh. Hai, niambie ndugu yangu.
Dada bwana, kwanza mama sikatoka?
Atoka sasa kata kwa mashule huko nyuma.
Basi vizuri, muda huo aliotoka ndo mzuri.
Wakarona kuchi kuchi otae, kuchi kuchi otae, yakarona kiatu nini sijui. Kuzunguka koti huku kote jamani, jua kali si mwanadamu njaa, sijui mwanadamu shida. Aisia hali imekuwa ngumu, lakini mimi sichoki. Nitazunguka mitaa yote mpaka leo, najua tu si lazima wataanika tu vigogo vyao. Mimi ningepata hata shilingi 3,000 na hasara gani? Napitia tu kama kawaida, ni full full tu. Sio kwa hali ilivyokuwa ngumu sasa hivi, jua linawaka kama kuna laana sijui nini.
Niliongea na mama. Niliongea na mama kuhusiana na masuala ya kazi. Kama unavyojua tena mimi mdogo wako, sina kazi, nakaa tu hapa nyumbani muda wote. Sasa nikamuita mama baada ya kumuelekeza, nashangaa kwamba akanizuia siende kazini. Alafu nikiangalia yani nakuwa yani simuelewi, nashindwa kumuelewa bi mkubwa. Kwa maana yule Juma yule rafiki yangu.
Ndio hapo nyuma Juma Chogo.
Juma. Mimi yule bwana akanitafutia kazi.
Ndio.
Kazini huko analipa hela 350,000 dada.
We bwana we.
350,000 na alafu kuna 30,000 ya marupurupu.
Mbona huo mchongo wa maana?
Ndio nisikilize sasa hapo. 350,000 na 30,000 laki ngapi?
Lakini tunasema nini hiyo? 4 kasoro hapo.
380,000. 4 kasoro 2 tu yani. Mimi nikamwita bi mkubwa, nikamwambia mama, kuna hivi na hivi na hivi, mimi mwanao nataka niingie kazini.
Ndio.
Mama asinistopishe.
Mama na wazimu eh?
Anistopisha, ananiambia mwanangu, kazi usiende kufanya, sijui watakuchosha kwa sababu kazi hiyo kazi huko kiwanda inahusiana na nini na ya mambo ya chini ya marumaru haya.
Marumaru ndio.
Mama yeye kanizuia.
Mama sio bure na wazimu. Wewe 300,000 unasema nini? Hela ya maana hiyo. Ndio wangu sikilizia. Mimi nitaongea naye.
Ndio.
Wewe hiyo kazi ya maana mwenzangu uipate tu uifanye.
Ndio, ongea naye bwana, mimi nashindwa kumuelewa.
Mimi nitaongea naye mambo yote yakae sawa, sio ubabaifu wake hapa.
Ongea naye dada, sawa?
Usijali mdogo wangu, endelea mshimshe zako. Mimi nitaongea naye. Wewe 300,000 unasema nini? Pata picha kama ndo naipata mimi dada yako.
Eti dada, yani nne yani nne kasoro 2 eti.
Ah, 4 kasoro. Hiyo sasa kuiachia.
Na wewe unibia kuku wangu huyu.
Huyu mama kavurugwa eh. Wewe 300,000 unasema nini aikatae?
Yakarmae kuchi kuchi otae, yakarona yakarma.
Yakarwae kuchi kuchi otae. Eh, kuchi kuchi otae. Yakarwae kuchi kuchi.
Aha, kumbe wewe ndio mwizi wetu.